Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, habari za muda huu mtazamaji wa PMTV2. Tuko hapa ili kukuletea habari ambayo tumeipata hivi punde inayomhusu mwigizaji mkongwe katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, Grace Mapunda. Lakini kwanza naomba nikuhabarishe kuhusiana na PMBet ambao hawa bwana ni wakali wa michezo ya ubashiri nchini Tanzania. Kama unajua wewe ni afisa ubashiri, basi kupitia simu yako ya kiganjani andika neno pmbet.co.tz ili uweze kubashiri sawasawa kulingana na mikeka ambayo itakuwa imesukwa huko na wewe ambayo utakuwa unaweza kuisuka kwa vizuri zaidi. Kila baada ya wiki 5 inatoka gari Toyota aina ya IST mpya kabisa kutoka kwao PMBet. Bwana, habari ambazo zimetufikia ni kifo cha mwanamama huyu Grace Mapunda, lakini tukaona tukusogezee wasifu wake kwa ufupi, huku tukiendelea kufuatilia taarifa zaidi juu ya umauti ambao umempata asubuhi ya leo. Kwanza Grace Mapunda, hapo zamani wengi walikuwa wakimfahamu kama Mama Kawele, lakini hivi punde wengi walikuwa wakimfahamu kama Tesa kulingana na filamu ya Huba ambayo ameicheza kwa muda mrefu sana, ilikuwa ikirushwa katika channel ya Maisha Magic Bongo. Kwanza ni mwigizaji wa filamu za Tanzania Swahili Wood, anayesifika ama aliyekuwa akisifika zaidi kwa uwezo wake wa kuigiza filamu za hisia, na hii ni kutokana na umakini wake mkubwa wa kuwakilisha uhusika halisi, japo anaonekana alikuwa akizipatia zaidi filamu za aina hiyo. Grace Mapunda alibarikiwa kuwa na watoto wawili, Happiness pamoja na Lita, ambao watoto hawa baba yao pia alitangulia mbele za haki kipindi cha nyuma kidogo. Happiness yeye huigiza na kuimba, lakini pia alishawahi kuigiza filamu na mama yake inayojulikana kama Fake Smile. Lita yeye ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Filamu ambazo amewahi kuigiza Grace Mapunda enzi za uhai wake ni pamoja na House of Death, Hard Price, Nilindiwe, Kichupa, Majuto, Mwaka wa Hasara, Chloroquine Love, Chungu ya Nafsi, Poor Minds, Jibu la Ndoto, Back to Life na nyingine nyingi nyingi sana. Na filamu ambayo imemzorea umaarufu mkubwa zaidi wa kujulikana katika kila pembe ya nchi ya Tanzania ni filamu hiyo ya Huba ambayo alikuwa akiigiza kama Tesa, kwa jina la Tesa, kuanzia filamu inaanza hadi umauti umemkuta, bado alikuwa ni mwanafamilia wa filamu ya Huba. Tasnia ya filamu itaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa alioweka katika tasnia hiyo ya filamu nchini Tanzania. Lakini tulipata nafasi ya kuzungumza na mwigizaji mwenzie ambaye amecheza naye katika filamu hiyo ya Huba kuanzia mwanzo, Haji Mboto almaarufu kama Mboto, na akaweza kutuelezea namna ambavyo tukio hilo ama umauti uliweza kumkuta. Anasema alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya pneumonia ambapo alikuwa amelazwa katika hospitali ya Mwananyamala hadi pale ambapo siku ya leo asubuhi umauti uliweza kumkuta. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Endelea kukaa karibu na channel yetu ya PMTV2 kwa sababu tutaendelea kukuletea matukio yote yanayoendelea katika msiba huu mzito ambao umeikumba tasnia ya filamu nchini.